One year ago, Yahya Sinwar, the terrorist chief of Hamas, launched the October 7th massacre against Israel. It was the bloodiest attack on the Jewish people since the Holocaust. It was the worst attack on the Jewish state since the founding of Israel.
Karibu katika mwendelezo wa makala juu ya taifa takatifu la Israel na mataifa jirani katika Mashariki ya Kati. Hapa tutakupa taarifa mbalimbali zinazohusiana na taifa takatifu la Israel na hayo mataifa jirani. Ikumbukwe, taifa takatifu la Israel limekuwa katika maisha ya vita toka kuumbwa kwake taifa la Israel, na mara zote imekuwa ikipambana na mataifa jirani katika mipaka ya taifa hilo na ikishinda. Israeli ni mara chache kushindwa, lakini mara zote imekuwa ikifanikiwa katika vita, hasa njia inayotumia ikiwa ni njia tofauti kabisa na njia zingine duniani. Wengi hupenda kuita miujiza. Hivi karibuni wanajeshi wa Israel walikuwa wamewinda kwa zaidi ya mwaka mmoja kiongozi wa Hamas ambaye alitoweka huko Gaza mara tu baada ya kupanga mashambulizi ya tarehe 7 Oktoba. Yahya Sinwar mwenye umri wa miaka 61 alisemekana alitumia muda wake mwingi kujificha kwenye vichuguu chini ya ukanda huo pamoja na kada ya walinzi na ngao ya kibinadamu ya mateka waliokamatwa kutoka Israel. Lakini hatimaye inaonekana alikutana na mwisho wake katika kukutana na doria ya Israel kusini mwa Gaza. Alikuwa na idadi ndogo ya walinzi, hakuna mateka waliopatikana. Bado taarifa zinaendelea kujitokeza, lakini hiki ndicho tunachokijua hadi sasa kuhusu mauaji ya Sinwar. Kifo cha Sinwar ni pigo kubwa kwa Hamas, lakini sio mwisho wa vita. Ukumbuke hapo awali nimekueleza kwamba Mashariki ya Kati hii ni vita endelevu na vita ya kudumu. Kuuawa kwa Yahya ni ushindi mkubwa zaidi kwa Israeli katika vita vyake dhidi ya Hamas huko Gaza. Kifo chake ni pigo kubwa kwa Hamas, shirika aliloligeuza kuwa jeshi la mapigano ambalo lilisababisha taifa la Israel kushindwa zaidi katika historia yake. Sinwar hakuuawa katika operesheni iliyopangwa na vikosi maalum, lakini kwa bahati mbaya wakati alipokutana na vikosi vya Israeli huko Rafah, kusini mwa Gaza. Picha iliyopigwa katika eneo la tukio linamuonyesha Sinwar akiwa amevalia mavazi ya kivita, akiwa amekufa kwenye vifusi vya jengo lililoshambuliwa. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu aliwasifu wanajeshi hao na kuweka wazi kuwa hata ushindi ukiwa mkubwa kiasi gani haumaanishi mwisho wa vita.
But to those who would harm our hostages, I have another message. Israel will hunt you down and bring you to justice. I also have a message of hope to the people of Gaza.
Leo tumeweka wazi kwa mara nyingine tena kile kilichotokea kwa wale waliotudhuru.
The axis of terror that was built by Iran is collapsing before our eyes.
Leo tumeonyesha dunia kwa mara nyingine tena ushindi wa wema dhidi ya uovu.
Nasrallah is gone. His deputy Muhsin is gone. Haniyeh is gone.
Lakini vita bado havijaisha, ni vigumu na tunalipa gharama kubwa, Netanyahu aliongeza.
Deif is gone. Sinwar is gone. The reign of terror that the Iranian regime is imposing on its own people and on the peoples of Iraq, Syria, Lebanon, and Yemen, this too will come to an end.
Netanyahu alisema bado kuna changamoto kubwa mbele yetu. Tunahitaji uvumilivu, umoja, ujasiri na uthabiti.
All those who seek a future of prosperity and peace in the Middle East should unite to build a better future.
Tutapigana pamoja na kwa msaada wa Mungu tutashinda.
Together, we can push back the forces of darkness and create a future of light and hope for all of us.
Netanyahu na idadi kubwa ya Waisraeli wanaunga mkono vita ya huko Gaza walihitaji ushindi. Waziri mkuu alirudia mara kwa mara malengo yake ya vita, kuangamiza Hamas kama jeshi na jeshi la kisiasa na kuwarudisha mateka nyumbani. Hakuna lengo lolote lililofikiwa licha mwaka mmoja wa vita ambayo vimesababisha vifo vya Wapalestina wasiopungua 42,000 na kuacha maeneo makubwa ya ukanda wa Gaza kuwa magofu. Yahya Sinwar alizaliwa mwaka 1962 katika kambi ya wakimbizi huko Khan Younis katika ukanda wa Gaza. Alikuwa na umri wa miaka 5 Israeli ilipoteka eneo hilo kutoka Misri katika vita vya Mashariki ya Kati mwaka 1967. Utakumbuka nilikueleza vita ya Gaza na vita ya Mashariki ya Kati ni vita endelevu. Unabii kuhusu mataifa haya inasemaje? Huku tayari kukiwa Mashariki ya Kati imekuwa na matetesi ya vita toka kuumbwa kwa ulimwengu. Unabii kuhusu mataifa haya unasemaje? Katika Ezekieli 26:3-4, basi Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi ni juu yako, ee Tiro, nami nitaleta mataifa mengi kupigana nawe, kama bahari iinuavyo mawimbi yake. Nao wataziharibu kuta za Tiro Na kuibomoa minara yake. Tena nitakuangua hata mavumbi yake yamtoke na kumfanya kuwa jabali tupu. Mwisho wa kunukuu. Vita ya Mashariki ya Kati ni vita endelevu, ni vita ambayo mwisho wake hautambuliki ni lini, kwa sababu vita hii toka ilipoanza mpaka sasa imekuwa ni vita yenye umaarufu mkubwa katika masikio ya watu hapa ulimwenguni. Tuliombee taifa takatifu la Israel. Mimi Jonathan Landa,